Simiyu.
Wakazi wa kijiji cha Chikwaya, halmashauri ya mji wa Nanyamba, wilaya ya Mtwara, wameelezea masikitiko yao ya kunywa maji yaliyokuwa na vijidudu ambayo sio salama kwa matumizi ya binadamu, ambapo hutembea umbali wa kilomita 15 ili kuyafuata maji hayo. Wakitoa malalamiko hayo mbele ya mbunge wa jimbo la Nanyamba Abdalla Chikota aliyefika kijijini hapo kuangalia maendeleo ya mradi wa maji, wamemwambia mbunge huyo kwamba wakati mwingine hulazimika kulima kipande cha shamba la mtu mwenye maji ndipo hupata maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Mwandishi wetu Martina Ngurumbi ameandaa taarifa zaidi kutoka Mtwara.
Mbunge wa jimbo la Nanyamba Abdalla Chikota ametembelea miradi ya maji katika vijiji vya Chikwaya na Mnyawi, halmashauri ya mji wa Nanyamba, wilaya ya Mtwara, kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya miradi ya maji, ambapo alikutana na wakazi wa kijiji cha Chikwaya ambao walitoa masikitiko yao namna wanavyopata adha ya maji.
Tuna kero ya maji hapa Chikwaya tangia masika ya mvua mpaka sasa hivi hatujapata maji. Kwa hiyo naomba serikali mlolongo wa maji utusaidie Chikwaya, sababu tunapata tabu sisi wanawake, tunaenda bondeni kwenda kubeba maji tunakunywa, alafu yale maji ni machafu mno, sababu kuna vijidudu vingi.
Yaani sisi tunategemea tu maji yale ya kwenye visima, tuondoke tuende kwa mwenzetu ambaye anacho kisima, anatuuzia plastiki moja ile shilingi 200. Basi hivyo kukwenda kutukatia kipande shambani tunalima, tukirudi wanatupa plastiki 5 au 4, inategemea na yeye mwenyewe muono wake ulivyo.
Kwa madhara ya maji, kwa sababu tunatoka mbali kama sisi watoto kilomita 15 kutoka hapa mpaka bondeni tunatafuta maji.
Nanyamba pale maji yanatoka, alafu Chikwaya hii maji hatuyapate kwa sababu gani? Tumejitahidi kwenda kwa diwani, mwenyekiti, kwanza mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji, tukaenda kwa ofisa nani wa kata ya Jinyecha, tukamuuliza habari za maji, maji bado hayapatikani.
Baada ya kukagua miradi hiyo pamoja na vyanzo vya maji, mbunge wa jimbo la Nanyamba Abdalla Chikota amesema mradi unaendelea vizuri, ila changamoto iliyopo ni uchakavu wa baadhi ya pampu za maji, huku kaimu mhandisi wa maji halmashauri ya mji wa Nanyamba Charles Malisa amekiri kuwepo kwa tatizo hilo.
Kwa hali ilivyo sasa, bado hali ya maji Nanyamba haitakuwa imeongezeka kwa sababu kule chini kwenye visima vinne vitano, kinachofanya kazi ni kisima kimoja tu. Kwa kuna pampu nne kule nazo ambazo zina tatizo.
Kwenye pacha ya kuleta maji, maana ile line kutoka Mnyawi inapanda kwenda Nanyamba, lakini kuna junction ya kuleta maji hapo. Sasa pale kuna mtu alibomoa, wanapasua pasua mabomba yetu.
Kwa mujibu wa mbunge huyo, hivi karibuni Wizara ya Maji ilitoa fedha shilingi milioni 500 kuwapatia TANESCO ili kujenga laini ya umeme kutoka kijiji cha Chikwaya kupeleka kwenye chanzo cha maji cha Mnyawi ili kuipunguzia gharama halmashauri ya mji wa Nanyamba iliyokuwa inatumia lita 200 za dizeli kila siku kusukuma mitambo ya maji. Nikiripoti kutoka Nanyamba hapa mkoani Mtwara, Maritina Ngurumbi, TBC.
Asante sana Martina.